Mambo dia. Salama tu mpenzi, habari za nyumbani? Ni nzuri kabisa dia. Hivi mpenzi, kwa nini mnapenda sana kila kitu muwe sawa? Hmm? Unajua mnanichanganya mpaka nashindwa kuelewa Kurwa ni upi, Doto ni upi. Nywele saizi mmeweka mtindo sawa. Kwani mmoja, kwa nini usiwe na staili yako peke yako? Samahani. Unajua nini? Sisi ni mapacha ndo maana muda mwingi tunapenda tuwe tu sare sare. Kwanza tukiwa wadogo ndo tushazoeshwa hivi. Kwa hiyo tuna vitu vimefanana karibia vyote. Unaweza tu kutofautisha mpenzi. Sasa unashinda nini kutofautisha eh? Unajua kabisa mimi ni Doto na yule ni Kurwa. Unashinda nini kutofautisha jamani? Si unasema unatufahamu wewe, usha master tabia zetu. Unajua nini? Kuna muda mnanichanganya kweli. Shawajua, yani wewe nakujua wewe ni Doto, mpenzi wangu, waga siku zote ni mwenye aibu, heshima na aiba, lakini kidogo Kurwa yeye amechangamka changamka. Lakini sasa mnafanana sana, after mnaweka staili sawa sawa, mnanichanganya. Sawa, nimekuelewa, tutajitahidi kubadilika, ila wenzangu watajisikia vibaya. Kwa hiyo ndio maana tunapenda kuwa hivi sare sare, yani ndio hivyo. Mimi nikifanya hivi mwenzangu naye anafanya tu hivyo hivyo, au yeye akifanya hivi mwenyewe napendelea kufanya kama yeye, akivaa hivi navaa kama yeye. Tutajaribu, nitaongea naye nione tutakavyofanya, ila ikishindikana pia nitakujulisha mpenzi. Oh, mpenzi, afu leo nina mazungumzo na wewe. Natamani tukitoka twende wote nyumbani kwangu. Nataka nikaongee nawe kidogo. Sawa mpenzi, hamna shida. Shosti, hata usikae. Yaani ukikaa, yani vitu vitapotea kichwani. Yaani kazi ulionipa nimeshaanza kuifanya. Eh? Kazi nishaanza kuifanya na majibu nishaanza kuyapata. We, mbona unanitisha? Ehe, hebu niambie kwanza. Bwana bwana we, kazi ulionipa nimeanza kuifanya. Jana jana nikamuuliza we bibi kama ulivyotuacha pale muda ule. Nikamuuliza vipi? Yaani katu namchombeza chombeza ile. Yani kweli Doto umeamua kumwachia mwanaume kama yule dada yako. Sijui nini na nini, yani kana mchombeza chombeza. Akanijibu bwana, hamna shida kwamba wewe ni yeye na yeye ni wewe. Kwa hiyo mnaweza mkashare yule mwanaume bila mwanaume yule kujua. Jibu alilonipa ndio hilo. Hapo kuna doubt kidogo. Yaani anamaanisha kwamba mnaweza mkatembea na Dani wote bila Dani kujua. We, maneno haya akasema Doto. Una uhakika lakini Doto kakwambia au unayatunga? Maana Doto ana tabia hizo. Atakuwa maanishi bwana. Kwa jinsi ninavyomjua Doto, hapana. Hamaanishi hata kidogo. Yaani angekuwa anamaanisha ningejua tu. Weka hapo dada. Usimwamini mtu, binadamu usimwamini kiasi hicho. Ndiyo sijakataa nyinyi ni mapacha, lakini Doto naye ana hisia. Kuwa naye makini sana. Kwa jinsi alivyonijibu, inaonekana kabisa yani ana hisia fulani na ule kaka. Na hapo katikati utata uliotokea kwamba mara anakuambia hajaonana na Dani, Dani anaonekana kama jana alionana na Doto, yani kuna kitu hapo. Kuwa makini sana. Sitaki niwagombanishe. Mimi umeniweka tu kama mchunguzi. Na ninavyochunguza na kuletea taarifa. Na ninachokuambia kuwa makini. Hivi ukajua kwamba Doto anampenda Dani itakuwaje? We. Haiwezekani. Sintokubali. Yaani kwa Dani, no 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 no, sipo tayari kushare na mtu. Sipo hata kama ni pacha yangu.
Hata kama aliniachia mwanzo, lakini kwa Dani hapana. Wengine wote sawa, ila sio Dani jamani. Hapana. Patachimbika. Sintojali kwamba ni pachangu, sintojali kwamba ni ndugu yangu. Patachimbika. Pole mwaya, ila ndio hivyo, kwa makini. Ikiwezekana muulize kabisa ili muweke mambo sawa. Mwe muulize, si pachako kwani unamuogopa? Muulize.
Dadangu, naona ushaulamba mwenyewe, umependeza. Ah, yani miwani yako hiyo imekutoa sana. Unaenda kuonana na Dani nini? Hmm? Mambo ya dates, dates, dates. Dadangu, wewe noma.
Ndiyo mwaya, naenda kuonana na mpenzi wangu Dani, tena kaniita kwake. Sasa sijui kama leo nitarudi. Kwa dalili ninazoziona hapa, sidhani kama kuna kurudi shoga yangu. Kwa hiyo utafunga tu mlango utalala. Leo sirudi kwa kweli. Nimebeba kabisa na nguo za kazini. Tutaonana kesho kazini. Umesikia? Pacha, bye.
Bye, msalimie Dani. Ah, yani ina alivyoniambia tunaenda kulala ni roho imeniuma. Ah, yani siku ile kaka amenikisi jamani, sijawahi kumsahau. Mbona nateseka, sijui nimwambie tu ukweli